Mimi nimeshahesabiwa, lakini wako wale ambao pengine hawatapata fursa ya kufikiwa siku ya leo, kwa sababu maswali yanayoulizwa ni maswali ya msingi sana kwa ajili ya nchi yetu kupata takwimu halisi za maendeleo yetu ya mtu binafsi, ambayo mwishoni yanaonyesha kama nchi tumesonga kiasi gani ama tuko nyuma kiasi gani. Kwa hivyo mimi nimefikiwa siku ya leo na nimefurahi sana kwamba nimeulizwa hayo maswali na nimeajibu yote kikamilifu kwa kadri inavyotakiwa, ikiwa ni pamoja na kueleza watu wangapi walikuwepo nyumbani mwangu waliolala siku ya leo na ambao huko mbele nchi itaangalia namna ya mipango yake, kwa sababu wanauliza na umri wao. Kwa hiyo naamini watakuwa mipango ile wanavyoiweka wanaiweka kwa namna ambavyo idadi itapatikana ya watu wa umri fulani na nchi itaweza kupanga mipango ya muda mrefu. Nitoe wito kwa Watanzania wenzangu, wale watakaofikiwa leo waendelee kutoa takwimu ambazo ni halisi kulingana na hali zao za kiuchumi, lakini pia umri wao na maswali mengine yatakayoulizwa. Na wale ambao hawatafikiwa leo ni waombe sana watunze takwimu za watu ambao wamelala majumbani mwao siku ya leo, ili hata kama utafikiwa kesho na huyu afisa wa sensa, basi uweze kumpa taarifa za watu waliolala nyumbani mwako leo na sio watakaolala usiku ambao uko mbele yetu. Zoezi la sensa kwanza litaonyesha nchi yetu tuko watu wangapi. Tukishajua watu tuko wangapi, kwa sababu hakuna maendeleo yanayoletwa ambayo yako nje na watu. Maendeleo unayoleta ni kwa ajili ya watu. Maendeleo kwenye huduma zote za afya, za maji, miundombinu, kila kitu, umeme, yote yanataka tujue watu wangapi. Kwa hiyo faida kubwa sana ni kwamba tutapata maendeleo hata kama hayatakuja kwa haraka, lakini kama nchi tutaweza kujipanga maendeleo ya muda mfupi, maendeleo ya muda mrefu na mambo kama haya. Hamna maswali ya ajabu wala watu wasipate hofu kwamba pengine nikiulizwa hivi nitaanza kufuatiliwa hivi. Hapana. Hizi takwimu zinazochukuliwa hazina lengo lingine isipokuwa kwa ajili ya kuweka mipango ya maendeleo ambayo itakuwa inaendana na idadi ya watu, lakini pia kujua sio aina ya watu, lakini kujua ngazi yao ya maendeleo.
Jina naitwa Kevin Mela, mwenyekiti wa mtaa Uzunguni A. Jumla zoezi la sensa kwenye mtaa Uzunguni A limepokelewa kwa mwitikio mkubwa sana, wananchi wamelipokea vizuri, na toka juzi kwenye maandalizi walikuwa na shauku kubwa sana ya kuhesabiwa, na leo wengine toka saa 12 wananipigia kwamba tayari sisi tuko tayari kuhesabiwa, kwa hiyo tunasubiri makarani. Kwa kweli zoezi liko vizuri, viongozi nafikiri huu mtaa mnafahamu wanaishi viongozi wengi, wameonyesha mstari wa mbele, wengine wameshahesabiwa tayari, kama spika ameshahesabiwa na viongozi wengine na wengine, kwa sababu wananchi wanahitaji maendeleo na wanajua wakihesabiwa ndipo watapata maendeleo. Dawa zitakuja hospitali baada ya kujua wako wangapi. Kwa hiyo iko vizuri, namshukuru Mungu kwa hilo.